A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutaelezea siri kubwa kabisa zinazopatikana katika Qur'ani al-Karim, ambacho Qur'an kitabu chenye siri kubwa hapa duniani. Na kitabu hiki kinatueleza la raiba fihi, kwamba hakina dosari yoyote, hakina tatizo lolote ndani yake kipindi ukisoma, kwamba kinakuongezea faida, kinakupa maarifa, kinakufundisha maadili yaliyokuwa mema. Sasa wapo katika watu ambao walileta vitabu vyao, wakabuni vitabu vyao, wakajinasibisha kufananisha, kutaka kufananisha na kitabu hiki, lakini hawakuweza kukipatia au hawajaweza kuleta mfano wake, na kilichopatikana kwa wao ni hasara kubwa ya kupotoka kimaadili, lakini pia kupotoka na mazingira mbalimbali. Kwa mfano, twende tukaangalie, tukaguse kidogo tu kupitia kitabu chao kwa uchache katika sehemu nyingi ambazo zilizokuwa na maadili. Bwana, tukiangalia kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho baadhi ya sehemu unaweza ukaambiwa kitu fulani kifanyeni. Ukienda sehemu fulani unaambiwa kitu fulani usifanye. Unakwenda sehemu nyingine unaambiwa Mungu ni Yesu. Lakini ukienda sehemu nyingine unaambiwa Yesu sio Mungu, ni mtoto wa Mungu. Ukienda sehemu nyingine unaambiwa bwana Mungu Yesu ndio huyo huyo, akapitia huyo huyo ndio huyo huyo. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinachozungumza yasisikike maneno yangu, visikike vitendo kupitia kitabu chao cha Biblia. Sisemi unafiki, naomba fungua Biblia. Twende Walawi 11, tunaambiwaje? Walawi 11 tunaambiwa nguruwe ni haram. Nguruwe ni haram, lakini pia tunaambiwa samaki wasio na magamba pia ni nini? Ni haram. Wale ndege wanaokula nyama pia nao ni nini? Ni haram. Tukiangalia tukiwekea mfano kama tai, bundi na kadhalika. Tukiendelea kuangalia Kumbukumbu la Taurati 14 inarudia sheria za kula chakula zilizokatazwa. Kwa mfano mnyama aliyekufa mwenyewe, tukiambiwa nguruwe, samaki wasiokuwa na magamba. Lakini tukirudi katika kitabu chao hiko hiko katika Biblia, Agano Jipya, tunaambiwa ya kwamba ni halali vyote kuliwa. Chochote kiingiacho mdomoni basi Mungu amekibariki. Angalia, kule tuliambiwa hivi ni haram tusivifanye, lakini huku tunaambiwa ni nini? Ni halali, vifanyeni. Tukaambiwa, tukaelekezwa kwamba hamna chakula ambacho ni haram. Twende kwa maandiko. Ukienda Mathayo 15 mpaka Mathayo 15 12 11 anasema si kila sio kilichoingia kinywani humtia mtu unajisi. Unaona? Ukiachia hiyo pia ukienda katika Matendo ya Mtume 10 mpaka 10 9 16 pia inaelezea hivyo. Warumi 14 mpaka 14 pia unakuta inaelezea hivyo kwamba chakula chochote kile ni halali, basi kinapaswa kufanyaje? Kuliwa. Sasa twende tukaeleze umuujiza wa Qur'ani al-Karim, yani miujiza ya Qur'ani al-Karim inakuja wapi? Qur'ani al-Karim hiki ndio kitabu pekee hakuna mtu ambaye awezaye kukibadilisha. Kitabu ambacho kimekuja tokea zamani sana, enzi, yani kimekuja kuwekewa wazi enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya nani mpaka inapelekea kwamba watu hawawezi kukibadilisha kitabu hiki? Qur'ani moja kwa moja ni maneno ya Allah, na maneno ya Allah haya Allah anasema atakilinda kitabu chake, na ndio maana unakuta kitabu cha Qur'ani al-Karim hata akitokea mtu akikibadilisha, basi moja kwa moja watu wanajua hapo bwana umebadilisha, hapo umeleta tafsiri mbaya. Unaona, kwa mfano tukiwekea mfano tu huyu nani Shia huyu ambaye alitaka kubadilisha maana ya tafsiri, akatafsiri kwa uelewa wake, moja kwa moja watu tumemwelekeza kwamba Qur'ani ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, hiyo ndo Qur'ani yetu. Lakini kama Qur'ani yenu ya kimashia ndio inayosema hivyo. Moja kwa moja Qur'ani al-Karim ni kitabu ambacho ukisoma, kitu cha kwanza kuongezea maarifa, utapata maarifa makubwa sana. Lakini pia ukisoma Qur'ani al-Karim inaimarisha lugha yako na misamiati. Unapozungumza na mtu utazungumza kwa lugha yenye kunyooka. Lakini pia unaposoma Qur'ani al-Karim ukuongezea au kuimarisha fikra na akili yako, utakuwa ni mpana mwenye kufikiria na akili yako itakuwa sawa sawa. Lakini pia unaposoma Qur'ani al-Karim inakupa utulivu wa akili, yani akili yako inakuwa ni na utulivu. Lakini jambo jingine kukupa kujenga maadili na tabia njema, kwa sababu Qur'ani al-Karim imehimiza sana kuhusiana na masala hayo. Na ndio maana tukiwekea mfano, mtu wa kawaida akifanya jambo lolote, labda akafumaniwa sehemu pap, bwana huyo kijana rijali huyo, unaona maneno ya watu ambao watakayesema. Lakini afumaniwe sheikh au mwanawazuoni, lazima atasema hey, wewe ukafanya huyu sheikh mzima anafanya hivi. Ina maana shekhe au mtu yeyote ambaye aliyesoma dini, anayetambua dini, unaona yule sikasoma Islamic, yule sikasoma dini. Unaona maneno haya yanakuja kwa sababu mtu yeyote ambaye aliyesoma Qur'an, kwa sababu ndio dini. Allah anavyosema inna dina inda Allahi alislam. Kisha kwa Muislam ukafuatilia Qur'an al-Karim, basi inajulikana kwamba hakika mtu yeyote ambaye anayesoma Qur'an au kiliyemfikia Qur'an, basi afanyi mambo ya kiupuuzi. Lakini pia ukishasoma Qur'an al-Karim, kukuza ndoto na malengo yako. Haya maneno nayapata wapi? Kupitia katika kitabu chenye maajabu, chenye siri kubwa. Sasa miongoni mwa siri za Qur'an, subhanallah, Qur'an jamani ni kitabu ambacho kina siri nzito sana. Hivi unajua kwa nini wale ambao kuna baadhi ya watu wanasingizia Qur'an kwamba kitabu cha mashetani? Hivi hujawahi kufikiria kwamba wapo katika watu ambao wanapotaka kufanya mambo yao wanasingizia Qur'an? Kwa mfano, wapo katika watu wakitaka kuwatibia watu lakini katika njia isiyo kwa sheria. Kuna baadhi ya watu pia wanatumia Qur'an. Unajua kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu chenye siri nzito, kinachoogopwa na wachawi, kinachoogopwa na majini, kinachoogopwa na washirikina. Hiki ndio kitabu pekee ambacho chenye siri nzito, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Mungu. Mpenzi mtazamaji wa Nuuru TV, kama huja subscribe channel yetu, subscribe ili uendelee kufuatilia na darsa zetu ambazo zinazoeleza kwa upana zaidi kuhusiana na Qur'ani al-Karim. Pia kuna dua ambazo tunazozifundisha. Hizi dua tunazitoa kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'ani al-Karim, na endapo utazisoma basi Allah tabaraka taala moja kwa moja kukubalia maombi yako. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.